Yes bana, ndani ya Fay Heroes Fitness Center ama Fay Heroes Boxing Promotion tupo na mkurugenzi Mr. Abdul. Kuna mengi sana ambayo unahitaji kuyapata. Pambano lililopita siku si nyingi sana, lakini mipango ikoje kwenye kufanya boxing iwe ni moja kati ya michezo ambayo inapendwa na watu wengi zaidi Tanzania? Abdul, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Tuko poa?
Alhamdulillah.
Siku mbili tatu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Mungu ni mwema.
Fresh.
Fay Heroes kwenye mikono salama?
Alhamdulillah.
Yeah.
Kwa uwezo wa Allah iko kwenye mikono salama.
Okay.
Yeah.
Wanasema kama kuna kazi ngumu zaidi basi ni kuongoza promotion yoyote ya ngumi, kwa sababu lawama zimekuwa nyingi, vita za wenyewe kwa wenyewe zinakuwa nyingi sana. Kwa namna gani imekuwa changamoto kwa upande wako?
Changamoto ipo, hakuna kitu chochote kisichokuwa changamoto, lakini pia vizuri vyote huwa vina Waswahili wanasema mtu wenye matunda ndo unapigwa mawe, lakini kila kizuri lazima kipitie changamoto. Ukiona wewe upitie changamoto, basi wewe ndo changamoto yenyewe.
Okay.
Yeah.
Promotion ni zaidi ya moja hasa kwa hapa Tanzania. Kwa namna gani ushindani wenu kwenye masoko unaweza kuwafanya sometimes pengine kufikiria mmechagua upande ambao kimsingi ni mgumu kuongoza?
Of course kwenye ngumi hakuna changamoto za changamoto ni kuandaa fight, ni makubaliano baina ya bondia na promoter. Lakini the good things sasa hivi ni kwamba pia tuna commission ambayo iko makini sana. Commission yetu ambayo inaongozwa na rais ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Waziri ambaye ni Bwana Sarehe, Mzee Sarehe, lakini pamoja na katibu wake ambaye anaitwa Msigwa ambaye pia nadhani wengi tunamfahamu, ametokea BMT. Yes, ni mtu ambaye anachapa kazi sana, ni lile ni jembe. Yes, kwa hiyo changamoto kwa sasa hivi nadhani zimepungua kwa sababu ni watu ambao wako straight sana. Yaani kama kitu fulani unatakiwa ukifanye, ukishafuata masharti then yes, jambo linaenda.
Jambo linaenda.
Ni wewe mwenyewe tu ndo unaweza kuwa changamoto. Yes.
Ukiwa kama mkurugenzi kwenye moja kati ya promotion za ngumi, ziliibuka taarifa nyingi kwa siku za karibuni kwamba mabondia walikuwa wanalipwa ujira mdogo kiasi kwamba wengine wakawa wanapoteza maisha, ikawa inatajwa ile 60,000 kwa pambano. Kwa namna gani pengine kama viongozi wa hizi promotion za ngumi mnafanya jitihada kubwa sana kufanya boxing iwe ni zaidi ya mchezo, kwa maana ya kujali maslahi ya wapambanaji wenu?
Cha kwanza kabisa mimi kwanza nimeanza kufanya promotion sije kumpiga mlipa bondia yote 100,000. Hata ukitafuta yani at least amna ndo wanaanza kabisa kuanzia 200,000 kwenda juu. Umeona, lakini umeona hata mabondia ninaowachezesha of course hata wadogo nawapa nafasi, lakini malipo yao ni mazuri. Nadhani mikataba inaongoza, na hata ukienda TPBRC ukiongea na katibu wa TPBRC atakwambia kwa kabisa promotion inayoongoza kwa kulipa mabondia vizuri. I swear nadhani promotion yangu itakuwa ni part ya hizo promotion ambazo zinaongoza kwa kulipa mabondia vizuri. Yes.
Naamini kuna baadhi ya mabondia pengine hawatendewi haki kwenye baadhi ya mapambano, kulipwa ujira ambao kimsingi hauendani na jasho ambao wanalimwaga ulingoni,
Yes, wapo. Wajua of course ngumi ya issue ya ngumi kidogo ni tough kwa sababu cha kwanza kabisa nadhani tunaelewa pia kuna wasanii ambao wanatumia hii ni kuinvest. Sometimes mtu anaamua kutumia nafasi yake ya kupigana ili ajulikane. Unakuta mtu ana promotion yake anaandaa pambano, mtu anakuja kukuomba bana, mimi naenda naomba nipigane hata free. Kwa sababu anahitaji kupata hiyo nafasi at least ya kuonekana kwa watu. Lakini personal mimi mwenyewe sikubali mtu yote apigane free kwa sababu kuna kuumia. Mtu anaweza kavunja mkono au chochote kikatokea. Sometimes tunaona watu wanakufa, shida ni nyingi. Kwa hiyo kama umemlipa mtu free, tatizo linakuja sasa pale kwenye mkataba wake. Inabidi uanze kumhudumia. Lakini kama mkataba amesaini mkataba wa kupigana, kwa sababu ule mkataba ni wa kufa na kupona. Mtu akisaini mkataba wa ngumi timizi ni kwamba amesaini kifo, ameweka maisha yake rehani. Kwa hiyo unapaswa umlipe hata kama ni kiasi fulani kidogo, lakini kiasi ambacho anaweza kuridhika naye kuona kwamba anaenda kupigana. Yeah, lakini swala la kumchukua mtu umchezeshe free bila kumlipa, cha kwanza kabisa ileti respect ya ngumi, kwa sababu ngumi ni mchezo wa kupigana. Ina maana ni sawa maybe kuna mtu unamtengenezea bondia, na mimi siwezi kumtengenezea bondia, na ndio maana hata juzi tumeona hata kuna bondia wangu pia amepoteza, kwa sababu mimi siwezi kumnunulia bondia mechi. Na ndio maana hata baadhi ya watu wanasema kwamba Mkali anapewa mechi laini, sio kweli.
kwa maana mkali wenu.
Yes, kwa mfano Mkali wenu. Yes. Watu wengi wanasema anapewa mapambano, lakini nadhani saizi wameanza kujiridhisha kwamba kwa mfano yeye ni bondia kwa sababu anapigana kulingana na uwezo wanaofanya mazoezi. Na tunaangalia mpinzani ambaye kuangalia kabisa huyu kidogo anaweza wakapigana, anaweza kuishi naye.
Lakini swala la kumtafutia bondia wangu mpinzani ili apigane ashinde, hilo siwezi kulifanya kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo hatari, lakini lazima mtu mlipe riziki yake ili hata akienda kupigana na kuwa na ile value ya kufeel kwamba yeah, I have to fight. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwenye baadhi ya mabondia kutafutiwa ushindi kwenye mechi ili kuweza kupandisha labda rank zao?
Wapo mtu anamtoa bondia nje, anakuja anamlipa pesa, bana ndakupiga raundi ya pili, raundi ya kwanza, then mtu anachukua pesa yake. Yeah, it is happen. Siwezi kusema kwamba, lakini karibia sehemu nyingi hiyo issue karibia dunia nzima ipo, kwa sababu of course ngumi ni mchezo wa biashara. Yes, kwa hiyo sometimes mtu ana invest, katika kuinvest kwake anatoa pesa, lakini sasa huwezi kumjenga bondia, unamuua, kwa sababu kama unamnunulia bondia wako mtu wa kumpiga, it means ni kwamba akipata fight ya kwenda nje anaenda kupigwa KO round ya pili. Umeona? Kwa mfano tumeona kwa mfano bondia wangu Nasibu Ramadhani juzi aliondoka kwenda nchini Russia, ana fight tarehe 15 ambayo kesho anapima uzito, tarehe 15 anapigana, lakini utaona ni bondia ambaye atapigana mwanzo mwisho. Maybe anaweza kata kushinda akashinda, kwa sababu ni bondia ambaye ni mvumilivu na hatengenezwi kwa, yani kwamba hatengenezewi rekodi. Ni bondia ambaye anafanya mazoezi, anapigana kwa uwezo wake kwamba lazima nishinde. So yote kwa yote pia tunaweza tukasikia anarudi na ushindi kwa sababu ameenda kupigana fight ya ubingwa, lakini pia naamini yeye ni bingwa pia. Kwa hiyo ana uwezo wa kushinda, lakini utasikia Nasibu amepigwa KO round ya kwanza, sio amepigwa KO round ya pili. Yani hilo swala utalisikia, maybe ashindwe kwa point, lakini anaweza akashinda pia vile vile akarudi na ushindi. Yes.
Kwa Fay Heroes sasa, pengine baada ya pambano la mwisho wiki kadhaa ambazo zimepita, kipi ambacho kinafuata kwa siku za usoni? Mabondia uko nao wazuri sana, pengine kuendeleza kile bora sana ambacho alikifanya kwenye mapambano yaliyopita, mipango ikoje?
Mipango so far is good, kwa sababu tuna Mungu akipenda inshallah mwezi wa 5 tarehe 23 natarajia kuwa na fight kubwa sana. Maybe nitakuwa na mabondia kutoka nje na mabondia kutoka hapa hapa, kwa sababu tumeona hapa kuna Lupakisio, ni bondia mkali saizi. Umeona ni bondia mzuri kwenye uzito wake, yuko nafasi ya 4 sio ya 5 kwenye mabondia 35. Tumeona kuna Hafizi naye ni bondia mzuri, ni bondia ambaye mapambano yake yote na mapambano matano yote ameshinda kwa KOs. Umeona kuna Jessica Mfinanga naye ni bondia mzuri, ana bout kama 10, bout zaidi ya 7 nazo ameshinda na rekodi yake pia ni nzuri vile vile na ni bingwa pia. Umeona Lupa ni bingwa, Jessica ni bingwa. Kwa hiyo kuna bondia kama Saidi Upinde pia ni bondia mzuri, ana mapambano matano, manne ameshinda kwa KO, moja amedraw. Kwa hiyo ukienda kuangalia kuna mkali wenu vile vile. So fight zipo nyingi, lakini pia nilikuwa najaribu kufight kwa sababu pia kuna mabondia nilitamani kuwaleta kama wawili hivi kutoka Marekani, lakini kwa bahati mbaya yule mmoja anapigana mwezi huu wa 4. Yes, lakini yule mmoja yuko available kuja Tanzania. So nachopenda kufanya sasa hivi ni kuhakikisha napata pesa kwa ajili ya kuhakikisha na mwekea malipo yake mazuri, pesa inakuwepo, lakini ni bondia mkubwa kidunia, ni bondia wa 30. Kwa hiyo na anapigana light heavy, maybe anaweza kapigana na Lupa au anaweza kapigana na Hafiz, kwa sababu Hafiz na Lupa wote wanapigana uzito wa light heavy ya ambao ni 79 78. Yes. Kwa hiyo naamini hiyo fight inaweza ikawa kubwa sana ya mabondia kubwa kama kutoka Marekani kuja kupigana Tanzania. Yes.
Mipango ni mizito,
Mipango ni mizito inshallah. Naamini Mwenyezi Mungu akijalia inshallah mwaka huu. Kwa sababu hata huyo ambaye alitakiwa aje mwezi wa 5 ambaye anapigana mwezi wa 4 ni bondia ambaye kidunia ni bondia namba 6 na ana nyota 5. Bondia namba 6 kidunia, bondia namba 6 na kila kitu kiko sawa. Yaani ni mimi tu kuhakikisha kwamba malipo yanapatikana, napata sponsors wa kunisupport, then tunaweza kumleta akapigana. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu tayari nishazungumza nao na alisema kama itashindikana mwezi wa ngapi, kwa sababu mwezi wa 4 wanapigana, lakini yule mwingine mwezi wa 5 uhakika. So ni malipo tu kwamba nikipata sponsors namleta, lakini yule amesema by mwezi wa 8, kwa sababu akipigana mwezi wa 4 lazima akae miezi 3 4 kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mechi ya fight nyingine. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaweza tuka arrange masuala ya visa na nini, then kila kitu kikawa fresh.
kila kitu kikawa sawa, watu wakaendelea kupata burudani kupitia Fay Heroes.
Wakaendelea kupata burudani kama atapigana na Nasibu au atapigana na Ibla, kwa sababu yeye yuko uzito wa Ibla Classic.
Okay.
Yes.
Kwa kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana, hakuna kitu ambacho hakiwezekani bro. Ni masuala ya Mwenyezi Mungu tu.
Bwana, tusubiri
Mungu akikujalia afya, kisichowezekana nadhani mimi ni kukuumba wewe au kumuumba binadamu yoyote.
mwingine.
Yeah, lakini vitu vingine vinapatikana kwa sababu binadamu ndo wanavitengeneza.
Hujawaza kuandaa pambano ambalo likahusisha mabondia wengine wenye majina makubwa ambao pengine hawapo kwenye promotion yako, kina Mwakinyo, kina Dullah Mbabe, kina Twaha Kiduku kama hao?
Of course before nilikuwa na mazungumzo na Mwakinyo, alikuwa kwenye process za kupigana. Lakini kwenye siku kadhaa kusema kweli hatujaongea, na pia kulingana na mambo ambayo yanaendelea endelea sasa hizi, kwa hiyo hatujapata muda wa kuzungumza wala sijui nini kinaendelea kwa upande wake, kwa sababu pia sijaweza kusafiri kwenda huko kuulizia ndugu zake nini. Lakini alikuwa apigane pia kwa sababu ndoto zangu ilikuwa ni kufanya fight kubwa sana ya huo mwezi wa 5, na ndio maana nikasema kwanza fight itapigwa ni ubingwa. Kunaweza kukawa na title kama 3 au 4. So it means kwamba siwezi nikachezesha mabondia wa Fay Heroes peke yake. Lazima na mabondia wengine wapewe nafasi, wale ambao wana majina na ambao wana uwezo. Umeona wapo mabondia wengi sana. Kuna mabondia ambao wanakuwa wana uwezo mkubwa, lakini kuna mabondia, of course mabondia wengine walishapita saizi, wanapaswa kupewa heshima zao, lakini kuna mabondia ambao bado still wako kwenye, yani ndo wanakuwa wanachipukia, wanatakiwa, yes, ndo wakati wao watakiwa wapewe time. Lakini kuna wengine kidogo washakuwa old school.
Nangu na shida 500,000, ambayo usijai wangu milioni 5. Kila siku unanitangaza Clouds mkali wenu. Hivyo.
Lakini unaamini mkali wenu ni moja kati ya best comedian Tanzania?
Of course, me I am good. I am best kwa sababu najua mi comedy, najua mi ngumi najua, lakini comedy najua kuliko hata ngumi kiukweli kabisa. So mtu akiwa anafanya vizuri najua huyu anafanya vizuri. I know how to do a comedy. Yani comedy mimi najua jinsi gani ya kufanya. Kwenye kutunga mimi najua kutunga comedy. Kwenye kuact comedy mimi najua kuact comedy. Kwenye kumwelekeza mtu, kumdirect mtu afanye kitu ambacho mimi ninacho kichwani najua.